Wakati huu mtazamaji wa Wananchi TV, karibu kwenye makala mbalimbali ambazo tunakuandalia kutokea hapa Wananchi TV. Jina langu naitwa Sofia Maganga. Karibu. Mahakama mjini Mombasa, pwani ya Kenya, imeahirisha uamuzi wake kwa ombi la waendesha mashtaka kwa serikali kuongeza muda wa kuzuiliwa kwa kiongozi wa madhehebu tata Paul Mackenzie Nthenge kwa miezi 6 zaidi hadi Oktoba 19. Wakili wa utetezi Wycliffe Makasembo aliambia mahakama kuwa alikuwa mgonjwa na hahitaji muda wa kupata nafuu. Pia aliambia mahakama kuwa wateja wake Mackenzie hatafika mbele ya kamati ya Seneti hadi uamuzi wa mwisho utakapotolewa. Kamati maalum ya Seneti inayochunguza kuenea kwa mashirika ya kidini nchini Kenya imemwita mwinjilisti mwingine maarufu wa television Mchungaji Ezekiel Odero kufika mbele yake Ijumaa saa 10 asubuhi saa za Afrika Mashariki. Kamati hiyo inayochunguza hali iliyopelekea vifo vya wafuasi wa mahubiri wenye utata wa kanisa la God News International Paul Mackenzie ambaye kwa sasa yuko chini ya ulinzi wa polisi. Waendesha mashtaka wanasema wanahitaji muda zaidi kukamilisha uchunguzi, ikiwa ni pamoja na kuhitimisha uchunguzi wa maiti kwa madai ya uhalifu uliofanywa na kanisa la God News International la Mackenzie. Mackenzie na washirika wake walikamatwa mwezi Aprili na wadaiwa kuwaua kwa njaa takriban watu 429 kwa ahadi kwamba wangeenda mbinguni. Lakini kilichoanzisha katikati ya msitu eneo la Malindi, pwani ya Kenya, wiki moja iliyopita, sasa kimegeuka kuwa donda ambalo kumbukumbu zake hazitafitiki hivi karibuni. Kufukuliwa kwa makaburi ya kina kifupi ambayo yametoa miili ya makumi ya watu na kufikisha hadi takriban watu 70 ambao walikufa kwa kuamrishwa kufunga ili kukutana na Yesu. Anayedaiwa kuwa mwenezaji mkuu wa injili hiyo potofu ni Paul Mackenzie, jina ambalo katika hili linauza hofu na hamu ya kutaka kujua mengi kuhusu. Paul Mackenzie alianza maisha katika mji wa Malindi kama dereva teksi. Wengi waliomfahamu wakati huo hawakuweza kutabiri kinachotokea miaka mingi baadaye, ambapo simulizi zao ni kama za filamu inayokumbuka kuwa ni ya kutisha. Mwaka 2003 wakati kanisa lake lilipoanza kuwavutia wengi, anadaiwa kubadilisha mafunzo na akaanza kuwataka waumini kuchoma vyeti vyao vya utambulisho na hata vya elimu. Pia wengi waliowahi kuhudhuria kanisa lake wanasema alianza kuhubiri chuki dhidi ya dini nyingine, na hapo alipoteza baadhi ya waumini wake ambao waliondoka. Hata hivyo, wengi waliacha jamaa zao, mume waliondoka na kuacha wake na watoto katika kanisa hilo. Wengine walitoroka jamaa zao na kujiunga na kanisa hilo kisiri, wakisakwa kwa miaka bila kujulikana waliko hadi ufichuzi huu ulivyolipuka. Katika kanisa lake watoto hawaruhusiwi kwenda shule wala kutibiwa hospitalini. Haijulikani ni lini hasa alianza kuwataka wafunge ili kukutana na Yesu, lakini huenda hilo litatambulika wakati uchunguzi wa miili iliyofukuliwa katika msitu wa Shakahola utakapofanywa na kubaini ilizikwa lini. Kufikia wakati huo, Mackenzie alikuwa ameanza kuikera mamlaka juu ya mafundisho yake makali na yenye msimamo mkali, na alilazimika kufunga kanisa lake mnamo 2019. Hata hivyo, alidumisha ufuasi mkubwa wa kuendelea na shughuli za kanisa lake kwa njia tofauti. Alikamatwa mara kadhaa na ana kesi nyingi ambazo hazijakamilika katika mahakama za kisheria za Malindi. Baadaye Mackenzie alidai kwamba alifunga kanisa lake baada ya kutimiza unabii wake na nyakati za mwisho kama ilivyoagizwa na Mungu. Alichoanza kama uvumi kwamba Mackenzie alihamia eneo la Shakahola na kununua ardhi ambayo wafuasi wake walikuwa wakulima, akisubiri ujio wa Yesu Kristo, kimegeuka kuwa ukweli wa kutisha, huku picha za miili ya watu wakifukuliwa zikiwatamaushwa wenyeji wa taifa zima.